Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuangazie taarifa kumhusu gavana wa Narok Samuel Ole Tunai ambaye aliongoza kampeni za chama cha Jubilee katika kaunti hiyo na kusisitiza kuwa juhudi zao zitahakikisha kuwa Rais Uhuru Kenyatta anapata muhula wa pili. Tunai ambaye anagombea ugavana kupitia tiketi ya chama cha Jubilee aliwaambia wafuasi wake kuwa maisha yao yataboreshwa endapo watasalia katika chama cha Jubilee. Tunai anakabiliwa na upinzani mkubwa kutoka chama cha Mashinani ambacho pia kimeongeza umaarufu wake katika eneo hilo.
Naomba ya kwamba wakati huu hii kura ya 2017 tunawaomba ya kwamba tupigie Uhuru Muigai Kenyatta kama rais wetu. Wananchi tuko pamoja? Na mimi nikiwa gavana yenu naomba mnirudishe mwezi ya 8. Sawa sawa? Ili ile foundation ambaye tulianza ya maendeleo tuweze kuhakikisha ya kwamba mwezi ya 8 tumeendelea naye. Tuko pamoja wananchi?
Kwingineko, waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri na mwenzake wa uchukuzi James Macharia sasa wanadai njama ya upinzani kuwachochea Wakenya. Mawaziri hao wakipigia debe kuchaguliwa tena kwa serikali ya Jubilee, Kiunjuri na Macharia wamedai kura ambazo upinzani inapania kupata haziwezi kupatikana, jambo wanalosema huenda likazua vurugu. Walikuwa wakizungumza katika eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a, walikotoa chakula cha msaada.
Lazima tuwaambie wenzangu wa Kenya kama ilivyo. Wengine ni porojo tu, wanapiga porojo peke yake, porojo propaganda. Lakini serikali ya Uhuru Kenyatta miaka 2 peke yake, mumeona vile imefanya miaka 2 peke yake. Sasa imagine kama ni miaka ingine 5 vile itafanyika. Tutakuwa tukiwa na serikali, tutakuwa tukiwa na nchi, watoto wetu watakuwa na shule, watakuwa na masomo. Kwa hivyo ni lazima tujitokeze kabisa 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 tukifika hiyo mwezi wa 8.
Tukiachana na hayo ya siasa, katika kaunti ya Nyeri, wanunuzi wa gazeti la The Standard walifurahia kununua gazeti katika shughuli ambayo wafanyikazi wa kampuni ya Standard Group walifululiza hadi kwenye barabara za Nyeri kuuza gazeti. Gazeti la Standard lilifanyia marekebisho chapisho lake mwakani katika jitihada za kuhakikisha kuwa yaliyomo yanaendana ama yanawiana na matarajio na matakwa ya wasomaji. Wafanyikazi wa Standard wamekuwa wakijihusisha na juhudi za kuhamasisha wasomaji kuhusu gazeti jipya la The Standard katika sehemu mbalimbali humu nchini. Kwingineko, katika miaka mingi wakazi wa kaunti za Ukambani wamekuwa wakikabiliwa na uhaba wa maji. Matokeo yake ni kuwa wenyeji wamekabiliwa na njaa kwa kipindi kirefu. Hata hivyo, kuna juhudi za kuwatafutia maji wenyeji kwa kuchimba mabwawa na visima, japo maji hayo yanauzwa kwa shilingi 5 kwa mtungi wa lita 20. Mkuu wa kitengo Paul Nabiswa alikuwa katika maeneo ya Ukambani na hii hapa taarifa yake.
Hapa ni Katangi, eneo bunge la Yatta, kaunti ya Machakos, na wenyeji wana kiu ya maji. Waliojaliwa na senti wanatafuta bidhaa hii hapa kama Bi Agnes Ndambuki na wenzake.
Saa yote hakuna pesa. Saa ingine ninanunua, saa ingine ninakopa, nilipe saa ingine saa jioni.
Kwa waliopishana njia za zamani na fedha, wanajipata wakitafuta maji hapa kwa matumizi ya kawaida, jinsi anavyoarifu Dennis Mtuku.
Haya maji unaona hapa machafu, wanaweka tu ile chlorine alafu wanatumia kwa matumizi yale ya nyumbani, sababu ukienda dukani utaambiwa weka hii dawa, maji yatakuwa masafi, ukitumia hautaugua.
Kilomita kadhaa kutoka hapo tunatua katika kaunti ya Kitui. Grace Kamene yumo mbioni kutafuta maji kwa namna anayojua mwenyewe. Sawa na mama huyu ambaye yumo katika pilika pilika hizo.
Kuna shida ya maji, juu hasa venye tunatoka ni mbali. Nimetoka mbali ndio nikaona nikuje na motorbike, that's why unaona nakuja kuchota na motorbike.
Maeneo ya Ukambani kwa maana ya kaunti za Kitui, Machakos na Makueni yana tatizo moja, ukame ama kuwa na mvua kwa uchache.
Lakini muhimu kutaja, tunapoingia katika uchaguzi mkuu ujao, wananchi vile vile wana matarajio mengi kwa gavana watakaowachagua katika kipindi hiki kutatua tatizo hili.
Nataka kila boma ya mtu kwake kukana tipewe maji iko nini kwa boma.
Maji hata punda zimeenda off. Maji tuliwekewa na mama.
Wanaotaka kuongoza kaunti pia wana yao.
Hakuna maji katika kila nyumba. Hii serikali kwa hapo ilisema kila mtu atakuwa na shawa katika nyumba yake. Hauwezi kuambia watu watapata shawa na waonyeshe mahali wanapata maji.
Tumechimba kama 500, lakini zingine zimekuwa zile dry boreholes. Unachimba mita 200 unakuta hamna maji, unasonga kwingine.
Hatuna maji hapa Makueni, lakini maneno ni mko na maji. 5 years later na maji iko hapa hapa kilomita 2. What is the problem?
Katika maeneo mengine ya Ukambani, wakazi wanatambua umuhimu wa punda kuwachukuzia bidhaa hiyo muhimu, huku wakulima wakijitahidi kutayarisha mashamba yao kwa shughuli za upanzi licha ya kukimbiwa na maji kwa siku nyingi. Paul Nabiswa, KTN News.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kuungana nasi kwenye Mbiu ya KTN. Hivi sasa nawapisha wanaspoti wakiongozwa na Abula Ahmed kwenye Zilizala Viwanjani. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane mwendo wa saa 1 kwenye KTN.